Yes, mambo vipi? Karibu sana sana kwenye masuala ya kisports, na moja kati ya habari kubwa kabisa inamuhusu Stephane Aziz Ki ambaye taarifa zinasambaa kwamba huenda akaondoka katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca ndani ya muda mchache sana. Ikoje hii? Karibu sana kwenye SQF Michezoni. Mimi ni Boniface Allen bwana fundi. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye anatarajia kuondoka Wydad Casablanca baada ya kocha Mohamed Beni Hachem kutoridhishwa na uwezo wake. Wydad inapaswa kupunguza wachezaji watatu kati ya wachezaji wao nane wa kigeni ambao wachezaji hao ni pamoja na Mwalimu, kuna Ferreira, kuna Meijaz, kuna Melsa, Oben, Aziz Ki, Pedrinho na Arthur. Hao ni wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kuondoka katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Hii sio taarifa nzuri kwa mashabiki wa soka wa mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye kwa sababu ameondoka Yanga hivi majuzi tu, alafu kwa sasa anahusishwa kuweza kuondoka katika klabu ya soka Wydad, wakati wengi waliona kama mafanikio ya Aziz Ki yanakwenda kupanda zaidi na kwenda kucheza soka mbali zaidi, lakini mwisho wa siku yeye amekuwa katika listi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kuondoka na katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Ukifuatilia mwenendo wake Aziz Ki katika klabu ya soka ya Wydad ameshindwa kuweza kuperform na kuonyesha uwezo alionao tangu ametua katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca akitokea katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo akiwa Wydad Aziz Ki mpaka hivi sasa amefanikiwa kuweza kucheza katika michezo miwili tu na akiwa benchi katika mchezo mmoja. Nazungumzia kwenye michuano ya kombe la dunia la vilabu ambayo inaendelea pale nchini Marekani, huku Wydad Casablanca ikishindwa kufua dafu katika michuano hiyo, mbali na kuwa na wachezaji ambao wamewasajili akiwemo Aziz Ki. Katika mchezo dhidi ya Al Ain, mchezo wa kundi, mchezo wao wa kwanza wa kundi ulikuwa ni mchezo wa tatu wa kundi katika michuano hiyo, Wydad Casablanca Aziz Ki alikaa katika bench, umeona eh? Lakini michezo mingine ikiwemo ule mchezo wa Juventus wakati wanachezea kipigo cha goli 4-1, Aziz Ki alitokea kunako bench na amecheza dakika 3 tu katika ule mchezo. Mchezo mwingine ni ule dhidi ya klabu ya soka ya Manchester City ambapo Stephane Aziz Ki alitokea bench na akacheza kunako dakika 6 tu katika mchezo huo. Kwa hiyo ameshindwa kuweza kuperform na kuonyesha uwezo wake huku nafasi yake ikiwa ni ndogo katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Vipi bwana, kipi ambacho kinamkwamisha Stephane Aziz Ki? Kwa sababu katika klabu ya soka ya Yanga amecheza vizuri na ameiongoza Yanga katika mafanikio makubwa, lakini huku katika michuano ya pale Morocco, katika klabu ya Morocco ya Wydad anashindwa kabisa kuweza kuonyesha uwezo wake. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye aliwaziwa makubwa kuanzia mwanzo, kwa sababu alishawahi kupita katika klabu kama ya Rayo Vallecano ya pale nchini Spain akiwa kijana mdogo. Amepita katika vilabu kama San Roque, amepita Omonia, amepita Limassol, amepita Nea Salamina, amepita vilabu kama ASEC Mimosas ambapo baadaye alionekana na Yanga msimu wa mwaka 2022 akaitumikia klabu hiyo mpaka msimu wa mwaka 2025. Stephane Aziz Ki anahusishwa kuondoka Wydad. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Mimi ni Boniface Allen, hii ni SQF Michezoni.